Kwenye makusanyo ya serikali tuliweka tozo ya maji, hela ile iendelee kutoka kwenda Wizara ya Maji ili wananchi wapate maji. Bunge hili kila vitu linavyoamua vifanyiwe kazi na serikali, vituletee manufaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge wamezungumza sana na mimi nataka nizungumze. Kwanza mimi licha ya kuwa mbunge tu ni mjumbe wa NEC wa chama kinachotawala. Humu ndani tunapochangia tujiepushe sana kuingilia kazi za watu wengine. Swala kwamba CCM ikifanya hivi itashindwa, sisi wabunge humu ndani hakuna mwenye madaraka kuzungumzia CCM. Wako watu waliochaguliwa wanaofanya tathmini ya chama na wanaotoa matamko ya chama, tuwaachie waendelee kufanya tathmini hiyo. Sisi wabunge wa CCM kazi yetu ni kuikosoa serikali, kuirekebisha serikali na kuisimamia na kuitetea pale tunapoona inaonewa. Kazi za nje tutakwenda kupambana nazo nje. Kwa hiyo nawaomba, na hapa hakuna mbunge wa Chadema hata siku moja amewahi kusimama akasema Chadema itashindwa kwa uamuzi huu, sijawahi kusikia. Kwa hiyo kwa CCM nasimama sasa kama mneki bosi wenu, natoa marufuku kwa mbunge wa CCM kuzungumzia chama humu. Hichi ni chama chenye serikali, tunavyo vikao vya kukosoana, tutavitumia hivyo, sio ndani ya bunge. Ndani ya bunge tuzungumze maslahi ya wananchi waliotuchagua, tuyazungumze kwa nguvu, kwa msisimko, lakini kuweka CCM kwenye hatari ya kushinda au kushindwa si jambo tunaloliruhusu kuzungumzwa humu ndani ya bunge. Kama wabunge wangu hamna lugha ya kumsifia rais na kukitetea chama, nyamazeni kimya, lakini sio mzungumze kukikosoa chama kwa nia ya kukizalisha humu. Wasemaji wa CCM hawamo humu, tutazungumza nao kule nje na wao watasema.